Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Lugha ya Kiswahili itumike katika kuandaa sera, sheria, kanuni, mikataba, uandishi wa majina ya mitaa, majina ya barabara, mabango, nembo na vifungashio vya bidhaa. Lazima tuipe nafasi pana lugha ya Kiswahili ambayo ndiyo inayofahamika na watu wengi hapa Tanzania. Naendelea kusisitiza waandishi na wahariri wa habari wazingatie matumizi fasaha na sanifu ya Kiswahili na kuacha kuchanganya Kiswahili na Kiingereza, kwani jambo hili hudhoofisha maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Ndugu washiriki wa kongamano, kutokana na dhima na wajibu mkubwa wa vyuo vikuu katika kusimamia matumizi ya Kiswahili na fursa zake, natoa wito kwa vyuo vikuu viandae programu za kufundisha tafsiri na ukalimani kwenye mafunzo yao ya lugha, huku wakijumuisha lugha ya Kiswahili na lugha nyingine za kigeni. Lengo ni kuzalisha wataalamu wazuri wenye kutumia fursa za Kiswahili na kufanya tafsiri na ukalimani kwa viwango vya kimataifa. Kadhalika, BAKIZA iendeleze utaratibu wa kuibua na kukuza vipaji vya waandishi wa vitabu mbalimbali kwa kufanya mashindano ya uandishi ili tuweze kuongeza idadi ya waandishi wa fasihi na isimu ya Kiswahili. Ndugu washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, namalizia hotuba yangu kwa mara nyingine tena kwa kuipongeza Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na Baraza la Kiswahili la Zanzibar kwa kuandaa makongamano ya Kiswahili ambapo kwa hakika kongamano la mwaka huu hapa Pemba limefana sana. Ninawatakia nyote uwasilishaji na uchangiaji mzuri wa mada zitakazowasilishwa katika kongamano hili. Nawashukuru washiriki wote mliohudhuria katika kongamano hili kwa mwaka huu hapa Pemba. Aidha, nawatakia safari njema washiriki wote waliotoka nje ya Tanzania baada ya kumalizika kwa mkutano huu. Kipekee nitumie fursa hii kuwashukuru wasanii wote ambao kwa kweli wametupa maelezo mazuri kupitia sanaa. Kwa hivyo nasema asanteni sana kwa wale wote ambao kwa kweli mmetuchangamsha sana, maana vinginevyo tungekuwa tumeshaanza kusinzia hapa. Lakini nashukuru kwamba tumepata sanaa na burudani ya kutosha. Mwisho kabisa, baada ya kusema haya,
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.